Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya Junior Media. Kutokea hapa utapata habari zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tumepandisha taarifa hizi hewani. Na mwanahabari wangu, tukianzia kule kutoka katika nchi ya Kenya ambapo mzee wa kanisa amepoteza maisha alipokuwa madhabahuni akiwahubiria waumini wake huko Kenya. Mzee huyo alisikika kwa neno moja la mwisho akisema, ninajisikia pumzi kupotea, akitumia lugha ya Kikuyu, kisha akaanguka na kufa hapo hapo. Naam mwanahabari, tukirejea katika habari za kimichezo ambapo mchezaji kutokea kule katika klabu ya Azam FC amefunguka haya akisema, kwanza nina furaha sana kwa kuiwezesha timu yangu kwenda CAF Champions League. Pili, ninampongeza AZIZ KI kwa kuwa mfungaji bora wa ligi. Kila timu inatamani kucheza klabu bingwa na kufanya vizuri, na sisi tumejipanga ili tukafanye vizuri. Amesema haya Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa Azam FC. Hata hivyo, Stephane AZIZ KI, mchezaji wa timu ya Yanga kutokea kule nchini Burkina Faso, ndiye mfungaji bora wa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Amecheka na nyavu mara 21 akipiga hat-trick yake ya pili hii leo. Golikipa wa Coastal Union FC Ley Matampi mwenye umri wa miaka 35 ndiye aliyeandikisha screen sheet nyingi msimu huu akiwa na screen sheet 15 mbele ya Djigui Diarra mwenye screen sheet 14. Hata hivyo, Yanga Sports Club na Azam FC wataiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni rasmi sasa Simba na Coastal Union wataiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Djigui Diarra yeye amekuwa na screen sheet 14 katika michezo yake katika ligi kuu. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa habari nyingi za kitaifa na kimataifa pamoja na za kimichezo, usiache kuungana nami kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri na bora kabisa kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Nikukumbushe, usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza na kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa zipo hewani na kwa zimepandishwa hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.